Ahlul Quran, pale aliposema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi, anasemaje? Inna inaanzaje hadithi? Inna lillahi ahlina minan nasi, inna lillahi ahlina minan nasi, hakika Mwenyezi Mungu ana watu ana watu wake kwenye watu. Sawa, ana watu wake kwenye watu. Masahaba akamuuliza ni watu gani hao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hum ahlul Qur'ani wa khassatuhu, wao ni watu wa Qur'ani na ndio watu wa VIP special kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Hawa ni watu gani? Ni wale ambao wameisoma Qur'ani na wakaizingatia, wakaifanyia kazi. Kama nilivyosema, pale ambapo Qur'ani imewaamuru wao wameamrika, na pale ilipowakanya na kuwakataza wakakatazika, na pale ilipowakumbusha wakakumbuka. Na Qur'ani kama Qur'ani ina maeneo ni mawaidha, ina maeneo ni historia, na ina maeneo ni makumbusho. Kwa hiyo tuishikeni Qur'ani. Kwa hivyo semeni insha Allah. Lakini kuna baadhi ya watu wao wataangamizwa na Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rubba qari'ul Qur'an wa huwa yal'anu. Inawezekana kuna mtu anayesoma Qur'ani lakini kipindi kile anayesoma inamlaani. Ni nani? Ni yule ambaye hakanyiki. Anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, anaanza hivyo Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah. Lakini yeye kutoka hapo ndio mlaji riba mkubwa. Huyu Qur'ani kipindi kile anaisoma inamlaani. Bismillahir Rahmanir Rahim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Lakini mzinzi huyu Qur'ani inamlaani. Wa aqimu salata wa atu zakat, asali atoi zaka. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao wameamini mcheni Mungu na semeni maneno yaliyonyooka. Yeye ndio muongo. Rubba qari'ul Qur'an wa huwa yal'anu. Inawezekana kuna mtu anasoma Qur'ani kipindi kile nayo inafanya inamlaani. Hiyo ndio Qur'ani. Tunatakiwa tuwaidhike na Qur'ani, tuonyeke na Qur'ani, tukumbushwe na kukumbushika kwa Qur'ani. Moja katika daraja za uchamungu, na wenyewe wanakwambia ni ya pili. Ya kwanza alkhawfu min aljalili, na ya pili alamalu bitanzili. Kwanza ni kumuogopa Mungu, yani anapotajwa Mwenyezi Mungu na wakati wote wewe hakuna anayekutisha wala anayekuogopa unayemuogopa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafurahi akifurahishwa Mungu na unakasirika akikasirishwa Mungu. Lakini la pili alamalu bitanzili, hufanyi husemi ila kwa kile ambacho Qur'ani imekwambia ufanye, ila kwa kile ambacho Qur'ani imekwambia useme. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hiyo si haba, tumepata nunzo kubwa sura mbili. Wenzetu Ramadhani nzima saa ingine walikuwa wanasoma aya tatu tu, aya moja kumi la kwanza, aya ya pili kumi la pili, na aya nyingine kumi la tatu. Lakini sisi tena Ndio tunapenda kwenda mbele tu, basi ndio tunapata sura mbili, na mpaka sasa hivi hata moja haipo kichwani. Mtihani si mtihani. Mwenyezi Mungu atukumbushe katika Qur'ani, aifanye Qur'ani rabia kulubina wa shifaa sudurina. Leo tunafunga darasa hili na mimi sitokuwa na maneno kabisa zaidi ya haya. Mchana tuliahidi kwamba tunaweza tukajibu maswali mawili matatu kuhusiana na zakatul fitri. La hatuna, basi inawezekana mtu akawa na mushkil katika aya zilizopita, aya fulani sijaielewa, tujibu maswali mawili matatu, tufanyeni dua tuondoke. Na utaratibu wetu tunachokifanya huwa tunasoma suratu Yasini hivi au tutachagua chochote katika Qur'ani, kisha tunawahitimishia wazee wetu na mashehe zetu. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu sisi tumezaliwa, lakini baada ya kuzaliwa tukalelewa, tukasomeshwa na wale watuzaa na wametusomesha, wallahi wa billahi wametufanyia mambo makubwa sana. Sometimes mimi wanakaa nikajitizama mimi kama mimi kama mie, ningekuwa sijasomeshwa hivi ningekuwa wapi saizi? Na Magomeni hii nilozaliwa, Magomeni, naijua Magomeni historia yake. Wenyewe wanakuambia Magomeni ilikuwa ndio ngome. Wakati wa mkoloni wa Afrika wakikimbilia huku, mzungu pamoja na uzungu wake amfuati huku, kwa sababu laiti angemfuata harudi, linarudi jina tu. Sasa mimi ndo nimezaliwa huko Magomeni. Saizi singekuwaje saizi? Na urefu huu ningekuwa na waning'inia watu kwa kabali saizi. Allahu akbar. Umesoma nini na kwenda juu? Sheikh Rashid, na ufupi huo ingekuwa matata sana na kuning'iniza saizi, lakini alhamdulillah hawakutaka walionizaa nining'inize watu. Ambia wewe nafasi yako hii leo. Nasema alhamdulillah, nyie nyote mmekaa hapa, mmekuja kusikiliza mapungufu yangu hayo machache, jambo dogo hilo. Hivyo watu wao sitakiwi mimi kuombea Mungu, kuambia Mungu wa watu wabariki hao, wasamehe makosa yao. Kwa hiyo na nyie ndugu zangu pia mmezaliwa, mmelelewa, sio jambo dogo. Leo mnaamua saa hizi kukaa kusikiliza darasa. Ingekuwa sio malezi mlioyapata, saa hizi ingekuwa mko wapi sijui. Lakini pia kwa malezi na maelekezo na miongozo na namna nilivyopitishwa huko, mkaona hapana, saa hizi tukae tufungue darasa. Na kuna wengine wameniambia, kwani huwezi kufunga siku ya mwisho? Yaani hizi siku tatu wanaona tunazipoteza. Naambia ndio yale maelekezo waliotulea na kutufundisha, wametuambia tusomesheni mpaka ifika mwezi 27 fungeni darasa. Na sisi hatukuwauliza kwa nini. Sisi zamani ilikuwa tu hatuulizi kwa nini tufunge 27. Tumewaona wao wamefanya na wametuambia, basi na sisi tunapita mle mle. Sawa eh? La taqulanna kad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasal. Bwana mmoja anasema hivyo. Kwa hiyo inshallah tutakuwa na maswali kama manne au matano, inategemea, lakini mafupi mafupi tuyajibu. Huu ni uwanja wenu sasa, karibuni. Kuna watu walikuwa na viporo mchana. La hakuna, tusomee Yasin tukihitimishe. Naam kaka.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Swali langu inawezekana si lipo katika ndani ya aya ambazo tumesoma, lakini ulisema kwamba tunaweza tukawaoa wanawake wa Kiyahudi na Manasara.
Umeipenda sana ile? Aha.
Baada ya kusilimu, si ndio maana yake?
Tuendelee, uliza tu.
Wakishasilimu.
Aha. Twende Sheikh.
Sasa swali langu linakuja katika kipengele hichi. Vipi wakishasilimu, ina maana familia za kwao zikawakataa, kwa maana zikawa hawatambui tena wale Mayahudi na Manasara. Sasa sisi tutakapooa mawalii wao watakuwa ni wakina nani? Ni kadhi au watakuwa ni
Swali lako fupi tu, lifanye hivi. Lifanye hivi.
Sawa sawa. Mwanamke aliyosilimu, mwanamke aliyesilimu na nataka sasa kumuoa. A, walii wake ni nani? Sawa. B, akikataliwa kule kwao inakuwaje? Tumsalie Mtume Muhammad. Nikijibu hapo nitakuwa nimekusaidia kidogo. Mwanamke aliyosilimu au mwanamke ambaye hana walii khas. Kuna watu wanakuwa wana walii khas, kama vile binti ambaye kazaliwa katika njia za halali na baba yake yupo, huyu mawalii wake ni khas, wanajulikana, baba, babu, ndugu zake, maami zake, sawa. Na wamegawanyika, kuna waliyun mudbir na waliyun ghairu mudbir. Allahu akbar. Niseme kidogo jamani, pamoja na yote haya, kabla sijamaliza kujibu hili swali, hamuoni kuna umuhimu wa sisi kusoma dini na sheria yetu eh? Ndugu zangu, hamuoni eh? Hivi kama nikimtaja waliyu khas anaeleweka? Na hakuna neno lingine, ni yule waliyu khas na waliyun am na waliyun mujbir na waliyun ghairu. Ndio maneno yenyewe ya kisheria ambayo hapa sisi tukiyasema hata tutosheleza, ila tuendeni madarasani tuamue kwenda kusoma. Na wallahi thumma wallahi, narudia tena maneno niliyosema katikati pale, kusoma hakuna umri. Nyie wengi mnakwazwa na kutosoma kwa sababu ya kuangalia umri wenu, kwamba mimi nishakuwa mkubwa. Sheikh Saidna Abubakar kaanza kusoma mkubwa, Saidna Umar kaanza kusoma mkubwa, Saidna Uthmani kaanza kusoma mkubwa, labda wakina Saidna Abdullah bin Abbasi, kina Saidna Abdullah bin Umar, wale ndio walikuwa watoto watoto, lakini wameanza kusoma baba zao, wao washawazaa. Kwa hiyo kusoma hakuna umri. Inna amrana hadha min almahdi ila lahdi. Mwaka mmoja nilisema kitu hapa na wacha nirudie, kwa sababu kwa haya ninayoyaona, ili Mungu asiniulize. Mkiwa mko tayari kusoma na mkaridhika kwa hichi ninachokionyesha mimi, karibuni, njooni tusome. Mlango wangu uko wazi, na niliwahi kuambia watu, nimetoa sadaka nafsi yangu na umri wangu, kile nilichokisoma nami nikisomeshe. Nimejitoa sadaka, umri wangu, pumzi yangu, nafsi yangu na ninachokimiliki kwa ajili tu ya kusomesha. Sijui sana, lakini nafuata hilo neno la Mtume, balighu anni walau aya, nifikishie japokuwa aya hii moja. La an yahdiya Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humud an-na'am. Mungu akimuongoza mtu mmoja tu kupitia wewe, Mtume anasema ni bora kwako kuliko kuwa na ngamia 100 wekundu tena wenye mimba. Mimi tangu mwaka 2000 niliacha kila kitu. 2003, 2004 nilisema sasa sitaki kazi ya kuajiri wala kuajiriwa, kuuza wala kuuzwa, nakaa chini nisomeshe. Tangu mwaka huo niko chini nasomesha na kusubiri wewe. Na hata ukiniona napita barabarani ni haja tu za kibinadamu. Sasa nitoke nyumbani niende sokoni, au nitoke nyumbani niende hospitali, nitoke nyumbani nitembelee ndugu, nitoke nyumbani nimealikwa harusi, lakini sina harakati mimi nikusomesha. Na wengi walidhani nikipata hii nafasi inaitwaje, ushehe wa mkoa, ndio sitosomesha. Nasomesha kuliko.
Nimerudisha nguvu ya kusomesha kuliko, kwa sababu Mungu akisenda kuniuliza wewe ulikuwa shehe wa mkoa ulifanyaje? Sasa nilisomesha na nitosha. Hatoniuliza hospitali, hatoniuliza nini nini madawati, hatoniuliza barabara. Manake shehe kazi yake ni kufanya, mimi nasomesha min alfajiri ila alfajiri. Na ndio maana watu wanaojua wanaonifuata sasa hivi saa 12 wakinikuta mimi niko darasani, na nimemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimemuomba Mungu, yeye mwenyewe ana khiari yake, lakini mimi nitafurahi nikifa katika meza ya darasa kama hivi hivi nasomesha, roho itokee hapa bang, nitafurahi sana. Nimeelewa. Namuomba Mungu kila siku aniue katika meza ya darasa kama hapa nasomesha, nife hapa hapa, hiyo ndio napenda mimi. Sasa Mungu ana khiari yake, maana sije kama vile akina Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid anasema nimepigana katika vita vya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mapigano 70 80 huko, kiasi ambacho nimepigana vile kwa kutamani mimi nife vitani. Hata ukinitizama mwili wangu lazima ni makovu matupu ya mkuki au ya mshale au ya panga au ya jiwe. Lakini akasema ha ana amutu fil firashi kama yamutu albahima. Lakini leo nakufa kitandani kama anavyokufa mnyama. Khalid kafa kitandani, lakini alipenda kufa wapi? Vitani. Na mimi Mungu ana khiari yake, lakini nitafurahi roho yake akiichukua, aichukue kama hapa nilipo mimi. Nimetoka, nimejitoa kwa ajili yako Muislamu, kwa ajili ya udhu wako, kwa ajili ya tayammum yako, kwa ajili ya swaumu yako, kwa ajili ya swala yako, kwa ajili ya hija yako, kwa ajili ya zaka yako, kwa ajili ya swaumu yako, kwa ajili ya mirathi yako. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tena Mungu ni asema mimi niko msikitini hapa tena mwezi wa Ramadhani nafunga darasa hii tu, sio kama nafunga kusomesha, nafunga darasa hii tu yenye kawaida ya uradi huu. Kwa hiyo swali kama hili likitokea, mimi napata kusema hivyo. Kwa hiyo kuna walii, kuna binti ambaye ana walii nani? Khas, na kuna binti ana walii am. Yaani kuna binti ana walii maalumu, na binti walii maalumu ni yule aliyozaliwa katika ndoa sahihi ya Waislamu. Huyu walii wake ni khas, imma atakuwa ni babake au babu yake au kaka yake au ammi yake. Tumeelewana na kuendelea. Hawa ndio mawalii hasa, daraja yao kwa haraka haraka wanafika watu 11. Tutafutane tuambiane mambo haya. Unawajua hao 10? Unaisikia mzee? Mawali hawa kwa ngapi? 11. Akitoka huyu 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 huyu, akikosekana huyu huyu huyu, mpaka wanafika 11 people, kama timu ya mpira vile, ubaya ubwela. Na wachangamsha kidogo, bila kusema mambo yenu nyie mnaweza mkalala hapa. Lakini kuna binti ambaye walii wake sio khas, ni walii ambaye anaweza kuozesha watu wote. Naye ni nani? Kwa mfano yule aliozaliwa nje ya ndoa, nje ya ndoa. Kwa mfano wako wengi, mtu kazaliwa nje ya ndoa, anataka kuolewa, nani atakayemsimamia ndoa yake? Huyu lazima asimamiwe na walio am, ambaye anakuwa ni kadhi au hakimu wa kisheria. Kama nchi ambayo kwamba zipo katika utaratibu wa Kiislamu, yule jaji hakimu ndio anasimamia ndoa ya mtu huyu, binti huyu.
Mjomba
Mjomba aingi, mjomba aingi kabisa. Mjomba aozeshi, kuozesha watoto wa dada yake. Na nyinyi najua wajomba hao wapo hapa. Ishakuja harusi moja hapa siku hiyo, kaja mjomba mbele mbele. Nani anamuozesha? Mimi. We nani? Mpwa wangu huyo. Naambia kaa pembeni.
anakusudia kwa yule mtoto aliozaliwa nje Ya ndoa.
Ndio hata aliozaliwa nje ya ndoa, labda kuna kipengele kinaweza kumuingiza mjomba akawa walii, lakini sio kwa ujomba, si kwa ujomba. Ujomba haumuingizi. Nao ni nini? Adlun minal muslimina. Akikosekana kadhi ya kisheria, akakosekana hakimu wa kisheria, huyu ukadhi wake, uwali wake unaweza kwenda kwa muadilifu wa Kiislamu, Imamu Mursalina. Ndio sometime unasikia anaozeshaga watu hapa, sawa? Hakai kama kadhi, anakaa kama adlun minal muslim. Basi kipengele hichi pia kinaweza kumkumba mjomba naye akiwa anayo sifa ya adala. Mswalie Mtume Muhammad. Got it? Umenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo hata binti wa Kiyahudi aliyosilimu au wa Kikristo aliyosilimu, naye akija atasimamiwa ndoa yake na kadhi ya kisheria. Akikosekana tutakuja katika adlu minal muslimina. Hata mimi naweza kukaa pale nikamwozesha, hata wewe kama una sifa ya uadilifu tukakutizama. Sheikh Walidi, huyu bwana anaitwa Walidi naye huyu hapa mwanangu, tumeelewana? Na huku kuna Walidi mwingine. Hebu sema, mbona leo mawalidi wengi hapa? Haya, huyu hapa naye anaitwa Walidi, lakini tatizo Walidi yao wafupi. Ndio Walidi wa kwanza wafupi nilioona dunia. Tumsalie Mtume Muhammad. Imeeleweka vizuri? Swali lake la pili, je, hakitengwa na kutengwa ndio zaidi kuliko kutotengwa? Kutengwa ndio zaidi kuliko. Wapo wengine wanasilimu na wazee wao hawana wasiwasi, maadamu umechagua mama, nenda huko na sisi tuko pamoja na wewe. Sawa sawa, wapo hawa na tunawajua. Lakini kuna mwingine umekwenda huko katika dini ya mashetani nenda na mashetani wenzio. Huyu wala usipate tabu, wewe si ndio umemuoa, ndio wako huyo. Ndoa inaswi siku nyingi tu, lakini ndo wako tena, usimtupe na ukaanza kusema sema kwenu wenyewe hakutaki. Hapana. Sawa? Kwa sababu kwanza ile mutlaka wa kitu kuita ndoa, kuitwa ndoa, kuitwa mutlaka wa kuitwa ndoa, wewe unatakiwa yule mkeo ndo awe wako katika kila kitu, awe rafiki yako, awe ndugu yako, awe mwenzio, awe mliwazi wako. Amsika alaika zaujaka, amsika alaika, mzuie mkeo. Qur'ani inasema hivyo. Waashiruhunna bil ma'rufi, ishini nao kwa wema. Yote kazi yako wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anamuozesha binti yake Fatima binti Rasuli kwa Ali bin Abi Talib, baada ya kumfungisha akamwambia ankahtukaha ala an tuhsina suhbataha. Riwaya nyingine inasema hiya laka ala an tuhsina suhbataha, hiya laka ala an tuhsina suhbataha, huyu ni wako kwa lengo na dhumuni la kuishi naye vyema, si mwache huyu. Sawa, mkorofi mkali huyu wako, kapambane nayo, na hilo linajulikana lina wenzetu wana moto kidogo. Sasa wewe tempa yako inashuka shuka, sawa sawa, na wengi mnakorofishika hiyo. Raha ya mwanamke siku moja tu amke, leo ngoja nikupande kichwani, basi wewe wala usio na wasiwasi, lala kabisa. Umeelewa? Sio tena unaanza kukunja, utanitambua mimi kama hujafundishwa na baba yako. Bwana we, bwana we. Toka siku nyingine hata na kitendo cha kulialia tu. Hii ndio raha yake, sikakusudia kukuliza, lia tena garagara mpaka chini. Tena toka raha yake akuone unalia mbele za watu. Lia. Nini mke wangu jamaa? Safi sana. Mtu mmoja Nilimwambia siku moja, sasa mimi bwana, mimi sikubali. Anasema sikubali mimi kuchezewa na wanawake. Nikamwambia basi unakubali kuchezewa na wanaume we? Una akili we? Unasema mimi sitaki kuchezewa na wanawake. Haya, utachezewa na wanaume wenzio. Huyu ndo akukuchezea. Msalie Mtume Muhammad. Umeelewa bwana? Sheikh Suleiman, nimeona kidole chako. Msisahau tunafunga darsa leo eh? Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi katika hizi sura mbili ambazo tumesoma kuna mambo matatu mafupi mafupi tu, kama nisaidie, yananihangaisha sana.
Karibu bwana.
Sogea huku kwanza.
Moja, nina yakini ndani ya moyo wangu kwamba miongoni mwa fadhila kubwa ni kumsalia Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala
Swala liko hapa, ni sehemu yoyote unaweza ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, kila mmoja ana uwezo wake wa kuzungumza. Jalie shekhe anazungumza, akazungumzia kitu pengine, bwana, mwanamke mmoja alikuwa mzuri kweli kweli, sio kawaida, sallu ala nabi. Moja akenda kenda, yule mwanamke bwana aliumbika, ukimtizama humzai mara mbili, sallu ala nabi. Je, katika position hizi yafaa? Namba moja. Namba mbili, ulitaja juzi watu watatu ambao wanaweza wakapata nafasi ya uombezi. Ulimtaja
Mtume mwana shahidi.
Mtume, ukamtaja na ulamaa, ukamtaja na Hafidh al-Qur'ani ambaye amekuwa katika utiifu. Vipi huyu anaingia au haingii? Na jambo la tatu, katika huyu mwanazuoni ambaye atapata nafasi ya kutetea, kumekuwa na wimbi kubwa hivi sasa la ugomvi baina ya wanazuoni na wanazuoni, mashehe na mashehe, maimamu na maimamu, wengine katika mimbari moja wanagombana. Watu hawa wakiondoka duniani na hali hii hawakuelewana, hali yao itakuwaje? Na je, huyu kama ataondoka katika mazingira kama haya atapata nafasi ya kuombea?
Swali lake la kwanza, unaweza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam popote? Jawabu, unaweza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam popote ila katika sehemu ya puo na mzaha, kama hivyo alivyosema hivyo, pita mzigo hapa, tumswalie Mtume bwana. Hapo wewe umeishusha daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hayo ni makosa. Hiyo ni kejeli sasa, huo ni mzaha. Mungu hataki jambo hilo na usifanye jambo hilo. Tia maneno hayo yanayofanana na hapo kama unaona, lakini sio kumswalia Mtume hapo, haitakiwi. Tumeelewana vizuri? Swali lake la pili, tumetaja juzi watu ambao kwamba yushafiuhumullahu yaumal qiyama, watu atakayewapa uombezi kuwaombea wengine siku ya Kiyama. Akataja akiwemo mitume mwenyewe. Mtume asema al-anbiya thumma al-ulama thumma shuhada, wanachuoni manabii, wanachuoni, kisha mashahidi. Imesema thumma shuhada thumma ashuhada. Allahu akbar. Tutataja hapo katika shuhada. Lakini swali lake yeye lilikuwa katika je, hafidhul Quran, hafidhul ambaye yupo katika utiifu, je, ye hapati nafasi hii? Zaidi ya akikosa yeye atapata nani? Sheikh Suleiman si ndo alim mwenyewe huyo? Au ndo alladhina utul kitab shahida Allahu annahu la ilaha illahu wal malaika wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Hao ndo wenyewe. Ila kuna kipengele nadhani amekitarajia Sheikh Suleiman, na mimi naona nikigusie kidogo, na utanambia kama nadhani kichochoro chenyewe kilikuwa ni hicho. Unaweza ukawa umehifadhi Qur'ani lakini ikawa somo na chuoni, ikawa wewe unaisoma Qur'ani kama kasuku, Inasema nini, inaeleza nini? Na ndio wengi sasa hivi mahafidhu wetu, umgusie popote anakwenda, lakini nini maelekezo ya Qur'ani hayapo. Inamkataza wapi, inamwamrisha wapi, hajui. Muhimu tunapoisoma Qur'ani tuihifadhi, basi tuijue, na si lazima niwaambie ni ukweli, si lazima kuisoma Qur'ani yote, isipokuwa ni lazima kuizingatia yote. Inaeleweka vizuri? Faqra ma tayassara, basi faqra, soma kilichokuwa chepesi kwa katika Qur'ani kidogo tu, lakini kuihifadhi, kuizingatia. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha. Katika mazingatio ni Qur'ani yote, sawa, lakini katika kusoma aya 5, 6, 7 zinakutosha, ili mradi umezisoma vizuri sana. Imeeleweka eh? Haya, swali lake la mwisho la wanachuoni wanagombana alafu mpaka wanakufa katika hali kama hii. Mwanachuoni huyu anapata ukombozi. Sheikh Selemani, ili wa mwanachuoni ni yule ambaye kwamba anatumia ilmu yake. Kama ni mwanachuoni alafu utumii ilmu, wewe unaadhibiwa kabla ya mushirikina. Alimun biilmihi lam ya'malan mu'azzabun qabla ubadi alwathan. Mwanachuoni ambaye hakutumia elimu yake, na miongoni mwa vitu vinavyomkataza mwanachuoni ni kugombana. La yahillu limri'in muslimin an yahjura akhahu fawqa thalatha layali.
ليالي يعرفها.
Si halali, ilmu inamwambia hivyo mwanachuoni, si halali kwa mtu Muislamu kukaa mbali kwa ugomvi, kumwekea shonde ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. We mwanachuoni wa vipi unagombana na mwanachuoni mwenzio zaidi ya siku tatu na mpaka mnakufa na shonde lenu? Allah, hapo ndio inafahamu swali Mtume. Sio umeona zigo lile? Inaeleweka vizuri? Mwanachuoni aloelewa vizuri ni yule ambaye kwamba hana magomvi kwa sababu elimu yake inamkataza kugombana. Kuna watu wataingia motoni kabla ya mushirikina. Ni watu gani? Ni wanachuoni ambao hawakukanyika na elimu zao. Ndio wa kwanza. Ndio bwana mmoja akasema wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'azzabun. Hiyo nishaisema naitaka ile mbale ya ulama albalad ya milhal. Nataka huo beti huo. Ubeti huo watu wote mmeusahau. Man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Unaanzaje huo beti? Ya mwanzo unaanzaje Sheikh Abdallah Mkoe? Ya qura'u ya ulama albalad, ya milhu albalad. Hebu isome vizuri ubeti. Ya milha sasa itakuwa. Faman yuslihu almilha idha almilhu fasad. Anasema enyi wanachuoni, enyi ambao ndio chumvi ya miji yote hii. Mwanachuoni nafasi yake ni chumvi. Mwanachuoni nafasi yake ni nani? Na anajua nafasi ya chumvi kwenye chakula ni kukirejesha katika ubora wake pale chakula kimeharibika. Kwa mfano samaki akiharibika, ukimtia chumvi anarudi katika ung'onda. Sawa? Kwa hiyo mwanachuoni unatakiwa ufanye kazi ya chumvi. Sasa anauliza man yuslihu almilha idha almilhu fasad, ni nani atakaye kuitengeneza chumvi pale chumvi imeharibika? Msalieni Mtume Muhammad. Kwa hiyo mwanachuoni unatakiwa una kifua kipana. Mwanachuoni kwanza ukubali wewe kukosolewa. Tatizo tuliokuwa nao sasa hivi Sheikh Semani, wanachuoni wote hatutaki ukikosolewa na unakosoa, na umeanza mtihani sasa wa radi, radda ya rudu raddan rududa.
Na kinachotupelekea vile kwamba kila mwanachuoni anataka awe na wafuasi. Ana hiyo sio lazima, sio lazima kwamba unaona kundi hili hapa lote langu mimi, sio lazima. Na akiondoka mtu katika kundi lako tena ndio utaki, unamtolea radhi zote. Lakini wabaya zaidi nyie, hapa nageuka sasa. Nyie ilmu hamna, lakini nyie mna uwezo wa kusema yule anajua kuliko huyu. Mmepata wapi? Narudia tena, nyie una huku vile vile, sio huku pekee. Nyie wote nyie mna uwezo wa kusema fulani anajua kuliko. Ngoja hivyo jambo hili nyie mmelipata wapi? Mimi nachojua yule anayejua zaidi ana uwezo wa kusema kwa waliokuwa chini yake, wewe huyu na huyu, huyu anajua zaidi kwa sababu kawashinda. Lakini sio yule ambaye kakushinda, wawili wamekushinda alafu wanasema huyu zaidi kuliko huyu. Hapa shetani kaingia kati. Hili ni tatizo. Hili ni mnawashindanisha wanachuoni sasa hivi kama Mandonga na yule mwingine nani. Sasa na wanachuoni wenyewe maskini ndio hao. Anakaa siku zote kuulizia vipi, wanasemaje, najua sijui huko. We hujui tu. Ukiuliza hivyo tu we hujui. Wallahi hujui. Kwa sababu mwanachuoni wa kweli siku zote anajiona hajui. Qauluka la a'rif, wanasema nisfu ilmi au nisfal ilmi. Kusema kwako sijui, linaweza jamani mie sijui, hiyo ni nusu ya elimu. Siku ukikubali mimi sijui, basi tunakwambia wewe una nusu ya elimu nzima. Ukimwona mtu mimi ndo kila kitu, huyo hajui. Mutanabi anasema hivi, jafaqat wahum la yajfakuna bihim shiyamun ala hasabil aghari dalailu. Jafaqat wahum la yajfakuna bihim shiyamun ala hasabil aghari dalailu. Iache elimu, elimu iseme mimi elimu mwenyewe yule, sio wewe unasema mimi na elimu nyingi sana. Sema mimi najua kiasi tu, kiasi changu. Na siku zote ukae neutral, sawa, ukae flexible kujua wapi uende ukimuona fulani amezidi. Alimun nasi man yajma'u ilman nasi ila ilmi, mwanachuoni katika watu ni yule ambaye kwamba anakusanya elimu za watu anaongeza yeye. Ndivyo walivyokuwa wanachuoni wetu tukiwaona. Mimi nimeona katika kipindi hicho cha miaka 80, mimi sijawahi kukaa sana duniani, lakini kuna mashehe wakubwa wakubwa wanakwenda kwa mashehe kusoma. Leo mtu akifikia grade kama hii ya Mursalina tu aendi kusoma tena. Na tunataka kuangalia sasa Mursalina, vitabu vya fiqh umesoma vingapi? Umevuta 20. Lakini kuna mwenzio ana vitabu 200 kasoma, tena kwa kusomeshwa nakla harfan harfan min awali safha ila akhiriha, safahati zote kasoma kitabu kimoja peke yake mara 40. Kasoma kitabu tena sio kitabu kidogo, kama vile Ihya Ulumuddin, akwambia hii mimi nimesomeshwa mara 40. Alafu anatokea mtu mwingine huko hajapikia huko kote, anakwambia yule na yule, huyu anajua zaidi, wewe sio nafasi yako. Hili linapelekea wanachuoni kugombana. Wanachuoni wanagombana kwa sababu ya nyinyi, sawa? Na ukiangalia wanachuoni wenyewe tangu zamani nao wamesoma kwa maana ili waitwe wanachuoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naisema Kiswahili hadithi hii, mwenye kusoma ili liyuqala lahu annahu alimun au liyatabaha bihi inda wujuhi nnasi faliyatabawa maq'adahu minan nar. Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusoma ili aambiwe yeye kasoma sana, anakwenda kusoma ili arudi hapa aambiwe mimi yule pale ndio mwanachuoni wetu. Nia yake ni hiyo, sio asome ili aje kuwafundisha watu kama inavyosema Qur'ani. Waliyatafakahu fi dini waliundhiru qaumahum idha rajau ilaihim, kama Qur'ani inavyosema. Sawa? Mungu anasema mwezi kutoka wote nyie, bali wachache wanaweza kutoka, lakini wakirudi wawasomeshe.
Weza. Hii ndio lengo la kusoma. Wote hamwezi wote mkawa wanachuoni. Huyu mwingine atakuwa mkulima, huyu mwingine atakuwa nani, wachache watakuwa, lakini hawa wachache wakirudi, liyundhiru qaumahum idha rajau ilaihim, wawafundishe wao watu wao, ndugu zao. Sasa huyu anakwenda kusoma sio kwa lengo hili, anakwenda kusoma ili akirudi michuzi yote ya Magomeni yale yeye. Anaenda kusoma ili akirudi zaka zote akusanye yeye. Anaenda kusoma akirudi misikiti yote ya Magomeni imamu awe yeye. Anakwenda kusoma ili ndoa zote aozeshe na watu waseme huyu ndio babu kubwa anajua sana. Mtume anasema faliyatabawa maq'adahu minan nari, akajichongee mwenyewe chumba chake motoni huyu. Ndipo unapoambiwa na wanachuoni wetu, taallamu lidhati lilmi la lishahadati wa maariba ukhra, someni kwa dhati ya kujua, sio mnasoma kwa ajili ya kupata shahada na haja nyingine, kwamba ukija mtaani pale watu wote kutokea na mwendo unabadilika. Si kulikuwa na mtu mmoja tunamuita Shingo, kwa sababu kasoma kidogo, basi bega lake moja kashusha, shingo yake kaangusha hivi, anatembea mbele za watu. Nani mwanachuoni anakuja huko? Ah, bwana we. Tumeelewa na Sheikh Suleiman. Kwa hiyo kama wamekufa wawili wanachuoni mpaka wamekufa kwa ugomvi wao, hawajapatana, hata wakipatanishwa hawa hawafai kuitwa wanachuoni, kwa sababu ili uitwe mwanachuoni uendane na ulichokisoma. Lima taquluna ma la tafalun, kabura makatan inda Allahi. Wewe umekasirikiwa alafu utapata nafasi. Kabura makatan.
Mwalimu, hapo hapo
Allah akbar. Talikumbusha. Naam.
na pia kwa hao wanachuoni hao wao imefikia kipindi sasa hivi wanakuja aidha na aya au na hadithi. Mfano mzuri, mimi shughuli zangu nafanyia Kariakoo. Juzi nilikuwa napishana na watu ambao wamekuja na hadithi, wanasema kwamba katika Sahih Bukhari, si hadithi namba ngapi, Mtume anasema kwamba itafikia kipindi umma wangu watahalalisha pombe, zinaa, hariri pamoja na vitu vingine, kwa maana kwamba jinsi ambavyo na ilitokea kubwa kipindi
Hayo mambo hayo bwana we, utapoteza muda bure. Kaa darasani utayakuta hayo. Tumeelewana eh? Wala usio na wasiwasi, hayo yapo, lakini nakupa na nakuasa na nakupenda katika ratiba zako, jiwekee muda wa kuingia darasani pamoja na kazi zako nyingi sana. Hapa nina maswali mawili tumalizane na haya ili tufunge darasa. Haya yametoka nje haya. Bwana mmoja anaitwa ndugu yangu Saidi Kasongo, yuko Holland. Yeye anatuangalia live hapa siku zote, yeye na familia yake yote, maskini ya Mungu. Mungu amlipe kila la kheri, amuongoze yeye na familia yake. Sio mchezo, uko Ulaya huko unaangalia darasa Afrika. Sio jambo dogo eh. Anasema wao kule wanatoa zakatul fitri, lakini kwa sababu ya mipango kuna watu wanakusanya, bila shaka anasema hakuna labda watu wanastahili. Zaka yao inakusanywa yote inapelekwa Moroko, inakusanywa inapelekwa Moroko. Sawa, kizitoa zinaenda Moroko. Haya, je, tunaweza tukapata thawabu? Tumeelewana? Ndio yale tulosema mchana, ikiwa imethibitika pale anapoishi muzaki mwenye kutoa zaka hakuna mwenye kuhitaji basi ipo ruksa ya kuhamisha zaka kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine, kutoka nchi kwenda nchi nyingine, kutoka bara kwenda bara lingine, hakuna wasiwasi. Je, kiasi gani kiasi cha zaka? Ni kilo 2.5 au kilo 3 kasorobo. Tumeelewana vizuri? Kwa ule mchele mzuri kabisa super, ambao mtu akiula huo mpaka machozi yanamtoka kwa utamu wake. Unajua kuna chakula ukila ukimaliza lazima ukatawadhe kwa ile raha uliyoiona pale, sawa? Maana unakula huku nalala mchele ule. Tumeelewana eh? Haya, Kwa hiyo kiasi gani itategemea ule mchele mtamu wauzwaje. Watu wa sokoni simpo hapa? Hebu mtu mmoja anisaidie. Ile super one.
Subhana Pishori.
3400.
3400.
Kwa sababu
3400. Inategemea na eneo mliopo, sawa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Mbeya
Au pishori au nini, Allahu aalam.
tunaombea 2500.
Swali lingine
ndio huo 3400.
Kwa Mbeya.
ili tushalijibu kwamba binti wa ndoa ana kaka yake mama mmoja anafaa kumwozesha.
Kuna kwenye mtandao tena nyingine,
Tushasema hiyo.
mtandao
Uwali hauendi kwa mama.
ya nje anarusha, anasema katika darasa ya leo naomba uniulizie kwa shekhe kama nitamswalia Mtume kwa idadi yoyote kisha nikasema ya Rasulallah, ninaishia jambo fulani, ya Rasulallah, mimi nina tatizo hili, nitakuwa nimekosea au?
Aha. Yaani yeye amswalie Mtume kisha mwimbo mwisho amkhutubu Mtume, ya Rasulallah, mimi nina shida hii niondoshee.
Alafu
Inafaa hiyo? Kwa ukijua kama muondeshaji hasa wa shida ni Mungu, isipokuwa unapita tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inafaa. Kama vile unavyokwenda kwa daktari, bwana mimi nimekwama bwana, nimeambiwa wewe ndio bingwa wa mabusha, niondoshee ili busha hili. Ndio hiyo.
sawa. Na lingine la kwenye mtandao vile vile, katika mwezi
Imeeleweka vizuri jamani? Imeeleweka? Muondosha haja ni nani?
Allah
Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pale unapokuja mimi ukaniambia bwana Walidi, mguu wako huu, mguu wako huu, na kuomba ndugu yangu ukiniacha wewe mimi nimekufa, ilhali najua kwamba mimi sio qadhi alhaja, haja anakadhi na kidhi nani, inafaa.
wako Allah, sawa,
Matatizo ni kule kuitakidi kwamba mimi ndio naweza kuondoshea. Ndio maana nikakupa mfano wa kuumwa. Hamwendi nyewe kwa madaktari, Na hamwendi kwenye haja zenu. Hata mwalimu namchagua mwalimu fulani, nikienda mimi nitaelewa vizuri kwa mwalimu huyu, lakini alalimu na mfundishaji nani? Inafaa bwana hiyo.
inshallah.
Malizia swali la mwisho.
Katika lingine, katika mwezi huu na mtu akapata ugonjwa wa moyo, alikuwa ana nia ya kuswali tahajjud, ila kwa sababu ya ugonjwa akashindwa kusimama usiku.
Mtu alikuwa anaumwa na akawa amepanga afanye ibada, fanya kitu hivyo tu, sio mwezi wa Ramadhani. Huyu inaonekana anaswali Ramadhani mpaka Ramadhani.
Niko kwenye mtandao hiyo.
Huyo huyo.
Wa Uingereza.
Jamani, kuswali ni siku zote na wageukia. Maana kwani tahajudi Ramadhani tu, nje ya Ramadhani pia tahajudi imo. Kwa hiyo mimi nalitengeneza in general hilo swali. Kwa mfano, mtu amenuia kufanya jambo zuri, kisha kwa dharura moja au nyingine ikashindikana kulifanya lile jambo, kwa dharura iliyomkabili, lakini amekusudia kufanya kitu fulani kizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa nafasi yake yeye kwetu sisi hii, Mwenyezi Mungu mtu huyu humpa thawabu. Idha hamma man hamma bil hasana, kisha akalifanya. Mtu akinuia jambo jema akalifanya hupata thawabu 10. Akinuia jambo jema kisha asilifanye kwa mitihani iliyomkuta hupata thawabu moja, hulipwa naye pia, kwa sababu innamal a'malu al-umuru bimaqasidiha, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Umenuia nini? Tumeelewana vizuri? Na uzuri wake, umenuia kufanya jambo baya kisha usilifanye, ulipwi. Lakini kwenye zuri, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad, hayo ni vitu katika khususiyati nabi. Amevitaja Imam Suyuti katika Khasaisun Nabii al-Kubra na ile Sughra. Ni umma wetu sisi tu ndo tumepata pale unaponuia kufanya jambo jema kisha usilifanye pia unalipwa, lakini kwa dharura, Isiwe tena una mpango wa kuswali kisha uswali tu, hamna dharura, si nini, mimi napata kwa nia. Huo uvivu. Haya jamani, saa 11:15 na leo tunafunga. Tusomeni Ikhlasi kwa tuliokuwepo hapa 11 tu. Kisha safari hii tunataka kufanya Nimekuja na kikosi changu mimi cha Samai. Yuko wapi Omari? Utasoma Samai moja nini ile? Moja tu. Tumeelewana vizuri? Mambo yanaendelea. Asante. Jazakallahu khair. Mungu akulipe. Hii ya Mursalina. Huyu Mursalina hawezi kupata kwa sababu mimi ndo nilomsomesha. Chukua baba.
Gani bwana
Si anta wa maluka li abika.
aljaru ahaqu bi sadaqa.
Unajua wanafunzi wa siku hizi tofauti. Zamani ukipokea unampa mwalimu wako, lakini siku hizi mwanafunzi naye humo humo anakaba. Mtihani. Sawa.
Wakurusha huko
Basi jamani, kila mmoja anuie hizi tunazosoma Ikhlas 11 kwa nia ya maghfira, kuwaombea Mungu ndugu zetu waliokuwa makaburini. Kuna watu wako makaburini siku nyingi, lakini kuna wengine tulikuwa nao hapa.
Naam.
Sawa eh? Watu wengi nikikutajia hapa mimi nawakumbuka wengi sana. Wadau walikuwa wa darasa hili. Mmoja Sheikh Ismaili, Mzee Maine, Sheikh Ismaili tumemzika juzi, lakini yule nani alikuwa akitupigia picha Khalifa, Omar Alhadi ndo kinara kabisa, Ustadh Alawi bin Idi, Mzee Ali Kasimu, Sheikh Hamisi Fikirini, Mzee Salum Hamisi, Mzee Awadhi. Jamani wengi wengi. Tulikuwa na mzee mmoja yule akifanya kazi manispaa yule.
Yusuf
Mzee Yusufu, lakini mzee Mgogo alikuwa akikaa pale.
Mzee wetu mzee Mgogo hivi karibuni.
Vijana ndio wamemwagika, wamekufa wana. Na wengine
Abdalla Mtimbe
Abdallah Mtimbe,
juzi hapa kule chini hawa ni chiku
mzee Sunderland, Allah, Sunderland chuma kile.
Sunderland Sunderland hapo tumezika juzi
Mzee Sunderland ilikuwa bwana mkubwa kabisa, akosi darasa hili.
Naam.
Allahu Akbar. Na wengi alikuwa akikaa pale na msafa. Juzi nimeangalia video moja ya zamani ya miaka ya 90 90, nilikuwa nikitazama, basi niliifunga haraka haraka.
Sunlodi
Naam bwana.
Sheha 9
Sasa hiyo na nyinyi pia mna ndugu zenu na sisi tuna ndugu zetu na mashehe, wala msio na wasiwasi hata kidogo. Tutie nia. Tulikuwa na ndugu yetu Kaisi Mbange. Tulikuwa tunasema Kaisi Mbange, bwana Uledi, akija hapa ndugu yetu Sheikh Zingizi alikuwa anakuja kusikia darasa na kaa kule, yeye asogei mbele, na Sheikh Thabiti Kitwana. Sheikh Thabiti yeye alikuwa haingii ndani kabisa, anapaki gari pale, anafungua vioo, anasikiliza kupitia bomba ile, alafu anaambia huyu akitoka mwambie apite hapa. Ananipa shilingi 10,000. Mungu naye amrahamu. Na wengi wengi wengi, yani wanafika 300 wako makaburini huko. Omari peke yake ana miaka 10, mwaka huu anakamiza mwaka wa 10. Omari Alhadi Omar Kawambwa. Tumeelewana? Kwa hiyo tusomeni Ikhlas 11 kwa ajili ya ndugu zetu wote, tunawakumbuka na tusiwakumbuka. Lakini ilikuwa bwana bomu. Bomu, nakumbuka bomu.
Bom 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 wa kwetu
Allahu Akbar. Anakaa Kigamboni huko, lakini hapa lazima asikize darasa bwana bomu.
Mzee Abdu
Mzee Abdu pale nyuma na wengine wengi tu. Mzee Vumbi,
Mzee Vumbi, mzee Mkopi hivi akaja hawa mzee chunga nguo.
Mzee Mkopi, Abdallah, Mzee Chunga Nguo, Abubakar Suleiman.
Chunga nguo chuma hicho
Sasa wote tuwapelekee zawadi na Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani ina thawabu nyingi. Biniyatil maghfiratil Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Arrahmanir Rahim. Maliki iyyaka na'budu wa iyyaka siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin min syarril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'athu insya Allah ta'ala minal aminin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Salat abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azimin fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma athibna bimahdi fadlik wa judika wa karamika ala ma qara'nahu min suratil Ikhlas. Sallallahu dhalika thawab mithla thawabi dhalika ila habibika Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, thumma ila jami'il mu'minina wal mu'minat fi masharikil ardi wa magharibiha. Anta ta'lam bi asma'ihim wa usulihim wa furu'ihim wa hawashihim minan nasabi wad din. Allahumma ij'alna fidaan lahum minan nar. Allahumma ij'alna fidaan lahum minan nar. Allahumma ij'alna fidaan lahum minan nar. Allahumma ij'al fakaka lahum minan nar wa min adhabil qabri wa min ahwali yawmil qiyamah. Wajma'na wa iyyahum fi dari karamatika wa mustaqar rahmatika ma'a ibadika salihin. Allahumma rabbana if'al bina bihim ajilan wa ajilan fid din wad dunya ma anta lahu ahlu wa la taf'al bina ya maulana ma nahnu lahu ahlu. Innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu likulli ma yutawaqqa'u. Amin.
Ya man yuraja li shadaidi kulliha antal mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa fakri ilayka wasilatun fa bil iftikhari ilayka fakri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa ahtif bismihi in kana fadluka fakhiri yumna'u. Hasha lijudika an tuqannita asiyan alkhairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athtahu wa ajabta da'wata man bihi yastafi'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltub bina ya man ilayhi marji'u. Thumma salatu ala nabii wa alihi khairil khalaiqi shafi'u wa mushafi'un. Allahumma ya sarifal mustasrifin wa ya ghiyathal mustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin. Qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakhfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma anfa'na bil Qur'an, Allahumma anfa'na bil Qur'an, Allahumma anfa'na bil Qur'an, wa nawwir qulubana bil Qur'an, wa zakki nufusana bil Qur'an. Anta ta'lam minna rabbal alamin innaka ala kulli shay'in qadir. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli wa sallim.
Soma nini moja kwa moja kasida.
Nad'uka la nad'u siwaka
Ilahana faltuf bina waj'al
رضاك.
kashi'ana.
يا ربي قد
Usiondoke bado. Akan laila wa malana ya
قاضي الكروب وحديثات
zamanina
يا ربي قد
hadha an-nasiru
وما لنا إلا
juhudi kashif kurubana.
يا ربنا
Inna tawassalna bima bihudaka lidinil qawim hadaitana.
Yetu kwa mwaka huu itakuwa inaishia hapa. Mungu akijalia, inshallah akituweka mpaka Ramadhani ijayo tukawa hai na tukawa wazima, tutakutana tena. Kesho hatutakuwa na darsa hapa, lakini mimi ndugu yenu inshallah kesho ndiyo siku yangu ya Busati la Mtoro. Nashukuru watu wa Busati la Mtoro, wao wamekubali mimi niwe na siku maalumu tangu mwanzo ulivyoanzishwa. Baada ya kunitaka nikawaambia mimi siwezi kuvunja darasa hii hata siku moja, kwa sababu nimekabidhiwa na wenyewe wakiwa na mashehe zetu. Kwa hiyo nasomesha siku 27 nikiwa niko hai na uzima, lakini kuanzia mwezi 28, 29 mpaka 30 kama Ramadhani inafika, siku yoyote mkinihitaji basi mnaweza kunituma. Wakaridhika, wakanikitaria kwa mapenzi yao kwamba mwezi 28 kila Ramadhani mimi ndo nakalia kiti cha Busati la Mtoro insha Allah. Kwa hiyo nawaalika kama tulivyojaa wengi hapa, basi kesho alasiri tuswalie wapi? Msikiti wa Mtoro. Twendeni pale tukasikilize Busati la Mtoro, na mada yetu kesho, umuhimu wa kuwatii viongozi. Umuhimu wa kuwatii viongozi. Uislamu unasemaje juu ya taa ya ulul amri? Uislamu unasemaje? Baada ya wao wamenichagulia mada hiyo, nikaambia ni mada nzuri, inshallah tutatwalii atakachotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe pale. Lakini tangazo lingine, inshallah mwaka huu pia Idi kitaifa. Sasa hapo nakaa kama shehe wa mkoa Idi kitaifa itaswaliwa Dar es Salaam. Tumepata bahati tena hiyo, na nadhani alhamdulillah huu mwaka wa tatu mfululizo tangu mimi nimekuwa shehe wa mkoa, Idi inaswaliwa hapa hapa, haijaenda Mpekenyera huko, inarudi hapa hapa. Sasa alhamdulillah nawaalika inshallah Idi kitaifa itaswaliwa Dar es Salaam. Asubuhi watu wote wataswali katika misikiti yao, lakini watakaopata nafasi wataswali msikiti wa Mfalme wa Sita pale Kinondoni, makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lakini jioni, hadha ahamu min almuhimmati, jioni kuanzia saa 8 saa 9 sote tunaalikwa ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Pale tutakuwa na baraza la Idi. Njooni tusikilize viongozi wetu wa Kiislamu wametuandalia nini katika baraza la Idi la mwaka huu. Tusemeni inshallah. Na alhamdulillah mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye tutakwenda kumsikiliza anatuambia nini katika kutupa mkono wa Idi, Idi Mbaraka. Kwa hiyo inshallah natarajia mtanisapoti nyote, tutahudhuria. Baada ya kupiga mpunga mchana, biriani ya kutosha, basi tuvae kanzu zetu za kutosha, twendeni pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Sawa? Haya inshallah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahlil qutri untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan daima, wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khair wa nukfa kulla shar.
Basi yetu ya sadaka za mwisho.
Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun, wa